Kwa hivyo ukaa mahali steady huko stable.
Siko sawa sasa.
Picha za CCTV kutoka kwa benki ya Equity iliyoko Matuu Machakos zinaonyesha mwendo wa saa 3 na dakika 8 leo asubuhi. Jamaa huyo aliwasili akiwa na begi mgongoni. Ghafla anatoa bastola na kufyatua risasi kutawanya watu. Hapo afisa huyo wa kike aliyekuwa anatembea kurejea katika benki anavamiwa na kupokonywa bunduki. Watu wengine wawili waliokuwa karibu na lango la benki walimvamia afisa huyu wa polisi na kumpora bunduki yake. Wanaingia ndani mwa benki huku wengine wakisalia kupiga doria nje, ikiwemo kumwangalia afisa huyo wa kike. Nje kuna watu wengine wanaoaminika kuwa wezi wakizunguka kwa pikipiki. Magari ni mawili yanayoaminika kuwa ya wezi. Ndani ya benki kulikuwa na wezi wengine walioanza kuwapora raia wakiwemo wahudumu wa benki. Tukio lilichukua dakika 10 hivi. Dorothy Opili aliumizwa pajani. Alipoteza bunduki aina ya AK47, nambari ya usajili 5527115 na ilikuwa na risasi 30. Patrick Omsebe aliumia mkononi na sehemu nyeti. Bunduki yake aliyoipoteza ni AK47 na nambari za usajili ni 5526385. Wateja Rosina Syombua aliibiwa shilingi 55,860. Roda Mbithe aliibiwa shilingi 3,500. James Mulaka alipoteza shilingi 11,000. Lawrence Ngugi aliibiwa shilingi 200,000. Mary Kumama aliibiwa shilingi 4,500 na benki yenyewe iliporwa kiasi kisichojulikana cha pesa. Na benki yenyewe iliporwa kiasi kisichojulikana cha pesa. Uchunguzi wa polisi unataka kubaini iwapo njama ilipangwa na watu waliokuwa na hudumu kwa benki, maafisa walinda usalama au ni wezi tu waliojiamini. Kwa sasa hakuna aliyetiwa mbaroni, ila baadhi ya watu wa benki waliandika taarifa kwa polisi. Bunduki mbili na risasi 60 hazijulikani ziliko. Franklin Wala, K24, saa 1.